Kwa nyinyi ni wageni, tunakuombeni kaeni, lakini tu baada tu ya maswali au baada ya kumaliza kikao chetu cha kheri hichi, mrudishe pale pale penye mlitoa kiti. Kama ni kwenye somo lile la mwanzo, basi rudisha kule kule. Kama ni ile hapo karibu, rudisha hapo hapo. Tunakuombeni hivyo inshallah. Na nyie vijana mabinti hapo nakuone. Naona wengine wanafunzi wanaelewa hiyo ni sheria kali, wamekaa chini hapo. Kuna swali anasema kuongeza nywele, kusuka meshe, kuweka uzi inajuzu?
Hii ameshazungumzia.
Hilo la kwanza. Lingine
La pili,
jamani, tutulie, kila mtu ana uhuru wa kuuliza, pengine hakuelewa.
kama mwanamke ameolewa baada ya miaka 3 akamgundua mme ni mzinifu na mme huyo ameshazaa mtoto wa nje ya ndoa, mwanamke ana hukumu gani?
Haya, tuanze na huyu ambaye hakuelewa.
Yanafanana fanana yako mengi. Kuna mwingine anasema je, ikiwa atagundua mme asali ni mtu mbaya, anaweza
Khulu.
akajihulu au akaomba talaka?
Haya, maswali matatu mengine. Ya kwanza, hukumu ya mtu kuongeza nywele. Mtume anasema laana Allahu alwasilati walmustawsilati, Allah amemlaani mwanamke mwenye kuongeza chochote na nywele zake na yule msusi anayowasuka. Zama za Mtume, bibi harusi imebaki mwanamke mmoja, binti atakuolewa, imebaki siku 3 harusi yake, nyumba yao ikaungua moto, moto kashika mpaka kichwa kikaungua, nywele zote zikaungua. Mwanamke nywele, bibi harusi ana kipara. Baada ya siku 3 ndoa yake inasimamishwa. Hata nywele zikitaka kutengenezwa vizuri kwa ajili ya mume wake haiwezekani. Uzuri wa mwanamke upo kwenye nywele. Ndio maana sheria ya Kiislamu imekataza mwanamke kukata nywele. Mnajua hilo? Hata kenda hija, wanaume tunanyoa upara kichwa chote, yeye anaambiwa achukue kipanda kidogo tu kama cha kati, na kama atakata kwa sharti, labda kichwa kinamuuma sana, nywele nyingi zinamsumbua, au muda kusimamia usafi wa zile nywele, kuchana hawezi, kwa dharura ile anaruhusiwa. Lakini nakata style, nataka nijifananishe na nani wale wenye kuact yale. Maanake huku Burundi mimi najua pia Tanzania baadhi ya watu wa filamu wa Kitanzania wamekuharibuni baadhi yenu nyinyi. Wabongo yani wamekuwa mahodari wa kutoa mafilamu, michezo ya kuigiza tu. Afrika yote wanapendwa ya wabongo kwa sababu wanao act hizi filamu za kishenzi, wengi wao ni washenzi na wao vile vile. Kwa hiyo nywele zinakatwa hivi, na ukikata nywele yako kujifananisha kutafuta style haramu. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na wewe utakuwa kafiri kama yule. Ama kama utakata kwa sababu kichwa kinakuuma, huwezi kuzuhudumia vizuri, dharura hiyo umeruhusiwa. Kwa hivyo mwanamke huyu anamuuliza Mtume, naomba nimvalishe baruka. Kiarabu sisi tunaita baruka, Kiswahili ni ile nywele kama kofia unaivaa ile, inaitwaje?
Perike perike.
Eh? Perike. Huku mnaita perike, eh? Unaweza kusema kwa akili sio mbaya, kwa sababu nywele hata moja hana bi harusi huyo. Mtume akamwambia hapana, mpelekeni hivyo bi harusi kwa mume wake, haram kumvalisha ile kofia ya perike. Kiarabu tunaita baruka. Kwa hivyo kuunganisha nywele zako na nywele zozote haifai, ndugu zangu. Huyu mwingine anasema nimekuja kumgundua mume wangu baada ya muda mrefu, kumbe ni mzinzi na ana watoto wa nje kabisa. Ukimgundua ana maovu kama yale, wewe inafaa kumuomba talaka mwanaume ambaye ana maovu ya kisirisiri muda mrefu. Ama kama utaamua kumsamehe kisa na yeye kabadilika, ameamua kuwayaacha yale, katubia, karudi kwa Allah, ishi naye. Lakini kama imani huna, unahisi kwamba huyu bado anaendelea na mambo ya zinaa, dunia ya sasa imeharibika ndugu zangu, acha zinaa, anaweza akakuletea maradhi. Na mwanamke Kiislamu hatakiwi kumuomba mume wake talaka mpaka kwa sababu za kisheria, sababu muhimu. Moja sababu muhimu, ikiwa hataki kufuata dini anafanya madhambi. Mwingine hapa kauliza hii, mke amemgundua mume kwamba hasali. Wanaume wengine mafedhuli, anapotaka kuoa mwezi mmoja kabla anajifanya mswalihina, kofia kubwa, anaswali ni anataka mtoto wa mtu aoe, akishaoa anabadilika, haswali tena. Umekuja kumgundua anakudanganya, hasali huyu.
Yafaa mimi kujivua naye kufanya khul'u? Naam, yafaa kujivua. Yafaa kujivua kivipi? Unamwambia bana, sikiliza bana, wewe huswali, huwa asiyeswali hana kheri, hapo ulipo Allah hakupendi wewe kwa sababu huswali. Siwezi kumpenda mtu ambaye Mola wake hampendi. Utekeleze haki za Allah. Mahari yako ulionipa hii, nipe talaka yangu, najivua kwako wewe. Yafaa kujivua kwa mtu asiyeswali, labda atubu, aseme natubu, nitarudi, nitaanza kuswali. Hapo itabidi umsameh na umvumilie.
Naam, huyu anasema nitafanya aje ili niwe mcha Mungu. Swala lizuri sana. Na kuweka protein nywele, dawa ile yale mafuta kemikali zile za kunyosha nywele inajuzu?
Turudi Maswali mawili yamekuja. Mama wa Kiislamu anasema tusaidieni, nifanye nini ili niwe mcha Mungu? Aya ya kwanza katika suratu Al-Ahzab, wake wa Mtume wameambiwa, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Jambo la kwanza ambalo litakupelekea wewe kuwa mcha Mungu, enyi wake wa Mtume wanaambiwa, mkitaka kuwa wacha Mungu chungeni sana sauti zenu. Na unapoongea na mwanaume kaza sauti yako kidogo. Kuna wanaume wana maradhi ya moyo, wanatamani sauti ya mwanamke tu. Waqarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu kina mama. Wanaambiwa nani? Wake wa Mtume, ili wawe wacha Mungu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msipende kutoka toka katika majumba yenu. Jichunge ndugu yangu, hakikisha jicho lako huangalii kitu cha haramu. Michezo yote ya kibongo, ya kiburundi, yote ni michezo haramu. Wanawake wako uchi, upuzi mtupu. Watoto wetu wanafundishwa mambo ya love, mambo ya mapenzi, wanaharibiwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo jicho lako thubutu, usithubutu kuangalia haramu. Sauti yako usithubutu kuongea haramu. Soma dini yako, sali sala tano kwa wakati wake, sala za sunna kablia baadia rakaa 12 zisimamishe. Hakikisha kila siku haipite mpaka ufungue Qur'an usome hata aya 5. Amka sala za usiku japo kwa wiki mara moja. Ucha Mungu unakuja ikiwa unakithirisha kufanya mambo mema. Toa sadaka hata 200 ukimpa maskini, 100 kwako wewe ni ndogo, kwa Mungu ni kubwa. Sikiliza Qur'ani sana, nenda kasikilize mawaidha yanapandisha imani, nenda darsa utajua mengi katika dini yako. Na kila unapotaka kufanya jambo la kosa, kumbuka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na insha Allah Allah atakusaidia kuwa mcha Mungu. Swali la pili anauliza, yafaa kuweka nywele zangu dawa? Mwanamke wa Kiislamu kupaka mafuta, kupaka hizi krimu za kawaida hajakatazwa. Dawa yeyote ambayo inabadili maumbile ya nywele. Tena bahati mbaya nasikia kuna dawa zenyewe haina uwezo wa kubadili moja kwa moja. Akipaka ndani ya mwezi mmoja anakuwa muhindi, nywele zake kaza za kihindi. Ikiisha nguvu ya dawa inarudi vile vile ilivyokuwa. Dawa ya haramu ile. Maana yake anamwambia Mungu, mbona hujui kuniumba mimi? Mimi nilikuwa nataka nywele nzuri kama hizi. Ama kunyosha nywele, kunyosha zile kwa pasi, zile pasi za moto siku hizi kama kitana, sio mnahitaji, haijakatazwa. Kupaka mafuta haijakatazwa. Dawa iliyokatazwa ni ile ambayo inabadilisha maumbile ya nywele hapo kwa hapo. Sisi Tanzania tunaita kalkiti. Ukipaka hata nzi anashindwa kusogea, nzi anaogopa harufu ile. Nzi si mchafu, anapenda uchafu. Paka kalkiti afu magalika atakusogelea. Tushukuru Mungu tumekuwa wanadamu. Shetani atakwambia we mzuri, lakini kidogo tu ungejipaka paka manini ukawa mweupe. Mwisho utamkuta sura yake mirinda, mikono yake Pepsi, chini kwa tofauti tofauti. Shetani yule. Sema alhamdulillah. Mtume akijiangalia kwenye kioo anasema alhamdulillah, Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Ewe Allah, nakushukuru kwa kuniumba kuwa mzuri mimi, kama ulivyoniumba kuwa mzuri na unijalie tabia zangu kuwa nzuri. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakuna kiumbe bora na mzuri duniani kama mwanadamu. Angalia shetani asikudanganye. Wazungu sasa hivi wanatafuta na wao kuwa kama sisi, rangi zetu hizi si weupe sana, kati kwa kati, na ndio maana wanakaa mabaharini kwenye jua, anapigwa na jua, hataki ule weupe, atafuta awe mtu wakati kwa kati. Sisi tunakataa uweusi, tunakimbilia kuwa weupe sana kama wazungu.
Je, Mungu angekuumba kuku? Ndio siku ya Idi inafika watu wanafurahia, chinjwa jogoo huyo. Wakakuumba kondoo, unachinjwa siku ya Idi. Mshukuru Allah, mshukuru Allah, wewe ni Muislam, unasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wangapi ambao hawamkubali Allah? Wangapi ambao hawamkubali Mtume Muhammad? Alafu ukienda peponi sasa, Qur'ani inasema lahum fiha ma yashauna waladaina mazid. Siku ya Kiyama Muislamu akishaingizwa peponi atapewa kila anachokitaka. Allah anasema na kwetu kuna vitu vya ziada zaidi. Ulikuwa hutaki labda kuwa mfupi hapa duniani, fanya subira, mshukuru Allah kwa hilo. Mke wa Mtume Muhammad Safia alikuwa mfupi, mpaka kina Aisha walikuwa wanamtania kwa ufupi wake, Mtume akawa anamwambia haram kumtania. Alafu akhera ukishaingia peponi mwambie Allah, sasa wewe umesema chochote mnachotaka nakupeni, mimi nataka niwe ombi langu hivi nibadilisha. Anakubadilisha unavyotaka wewe.
Sio kama sasa hivi kuna madawa ya Kichina.
Kule kwetu siku hizi kuna madawa ya Kichina. Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Wachina wamekuwa wabaya siku hizi, wanaleta mpaka na madawa. Zamani kila mwanamke anatafuta uembamba, mwembamba ndo mzuri wanasema. Sasa hivi wanatafuta unene, wanatumia madawa ya Kichina, wanafumuka kweli kweli. Baada ya miaka 5 10 anapata kensa, kwa sababu nyama zimeongezwa kwa nguvu za dawa. Kensa sasa hivi imekithiri kwa sababu tunatumia madude. Wewe ushawahi kumwona Mchina, mwanamke wa Kichina mnene? Sisi wa Afrika tumekuwa tumepitwa na wakati, manake tunaletewa vitu vibovu tunavitumia. Kila kitu imekuwa feki, vitu vya Wachina vyote feki, wao wenyewe Wachina feki. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumsikilize ustadhi hapa, tumalizie maswali yaliyobaki.
Dakika moja. Na kwa nini watu wanachukia weusi? Weusi una nini? Hamjui kama weusi ni kuwa mweusi tena ni neema katika neema za Mungu. Mtoto wa tatu wa Adam katika kitabu Bidaya wa Nihaya, mtoto wa tatu wa Adam wanasema wanavyoni wengi kuwa alikuwa mweusi sana. Tena ndo wa kwanza kukaa imjihadi. Nasema ibada alimkuta Kabil penye alikimbilia kwa ajili ya kusimamisha jihadi. Sasa mnakatalia ni mweusi mpaka kwa na wenyewe waache kwa wao watafute kwanza wa kujifanya ili wawe weusi. Ni neema kwanza kuona, mshukuru Mungu kuona kwa Mungu amekupa weusi. Kuna mtu ni mweupe kabisa na alia afadhali angekuwa mweusi kama wewe. Kuna weupe ambao unazidi mpaka mtu anakuwa akipita hapa ananuka harufu. Sasa mwe mnashukuru neema za Mungu. Mtu anapewa neema alafu anaikufuru. Kuna swali hapa inasema mume wangu hatimizi haki zangu, maana yake inakusudiwa haki ya ndani. Tena si mgonjwa kwa mwaka mzima. Je, naweza nikaomba talaka?
Mume hatekelezi haki ya mke wake, na haki inayokusudiwa hapa kwa mujibu aliandika ni haki ya unyumba. Tena si mgonjwa na hana matatizo yoyote, na tena anaweza akakaa mwaka mzima asitekeleze haki hiyo. Huu ni mtihani tena mkubwa kabisa, na ni tatizo kubwa. Na kama mwanaume ni mcha Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Pengine labda awe ana wanawake wa nje wachafu. Na mwanamke wa Kiislamu, hii ni haki moja kubwa, na hutakiwi kulinyamazia. Umdai haki hiyo, imeshindikana, angalia asije akakupeleka kwenye dhambi. Nenda kawafikishie wazee wako hilo. Moja ya sababu za kisheria ambazo mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka kwa mume ikiwa atakataa kutekeleza haki hiyo ya msingi. Ikiwa yeye ametaka haki ya msingi hiyo na wewe ukakataa, hadithi kama nilivyotangulia kusema, wewe unalaaniwa mpaka asubuhi ya kesho, au mpaka umtekelezee haki ile. Na yeye, wewe pia unahitaji haki ile. Yeye anapata dhambi kila siku, na wewe atakuja kukupatishia dhambi. Ukiona sasa mimi nitaweza kupata dhambi, usikubali, waweza kujivua naye ukamwambia basi niache, Nitafute mume mwingine mcha Mungu atakayeweza kuishi na mimi kwa wema, kwa sababu asiji akakutoa nje ya ndoa. Ni tatizo kubwa sana, usione aibu, nenda akakutane na wazee wako wafikishie. Kama ni mwanamke naamini utamwambia mamako mzazi, unaweza kwenda kumwambia mwanamke mwenzako yoyote aende akamfikishie mtu muhusika, au yeye mwenyewe kama hataki ni muachane kwa wema, kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana.
Na mtu akivaa nguo inayomwachia lakini akaweka mjitandio juu, nguo nyeusi ila mjitandio ukawa ni mweupe, je, hii inaweza kuwa ni kivazi bora au kama nguo nene tu?
Mwachia vipi?
Maanake nakusudia kama kuvaa jilbab lakini nyeupe.
Nguo nyeusi lakini juu kavaa nyeupe. Ndugu yangu anauliza kwamba huku juu amevaa nguo kubwa nzuri tu, jalbabu kubwa au baibui kubwa pana ambayo haionyeshi maumbile yake, lakini mtandio wa juu haiyafanana na ile aliyovaa. Ya labda hii ya juu ni nyeusi alafu ya kichwani nyeupe, je, inafaa? Haina tatizo, ili mradi kwamba ile ya juu isiwe na urembo. Kilichokatazwa, wanawake wengi wanadhani ya kwamba nguo nyeusi ndio wameamrishwa kuvaa. Nguo nyeusi inapendeza, inastiri na haina mvuto kwa mwanaume. Ndio maana mashekhe hata wenyewe wake zao wanavaa nguo nyeusi. Lakini akivaa mtu leo jalbabu yake ya rangi nyingine, labda nyekundu au ya bluu kwa mbali, isiwe na mvuto kwa mwanaume. Kwa hiyo kama ile ya kichwani inaitwa shungi ya juu, itakuwa ni pana kubwa, unaidondosha paka kifuani kama Sura An-Nur ilivyosema, basi haina tatizo ikiwa haina urembo na ni rangi moja. Marangi rangi haya yamekatazwa kusema kweli, iwe rangi moja.
Kama mtu anatoka eda, inaruhusiwa kwenda kumpa mkono?
Kama mtu anatoka eda, unaruhusiwa kwenda kumpa mkono mwanamke mwenzako, unampa mkono wakati wowote, hata akiwa katika eda unamfata, unamsalimia, unamjulia hali. So lazima eti umsubiri atoke eda. Unaogopa nini? Tena katika somo la eda hili nitamwomba shekhe hapa na mashekhe wengine katika darsa hili kila Jumapili, Allah walipe, kuna darsa hapa juu hapa katika msikiti huu wa Markaz saa baada salati al-asri, siku ifundishwe somo la eda kwa mapana na marefu, kwa sababu wanawake wengi hawajui swala la eda. Mwanamke leo yupo kwenye eda eti anafunikwa funikwa vile, utafikiri kama jambazi anatafutwa. Na mtu kabla hajatoka chumbani anataka kwenda chooni, angalia siku hizi ujinga na ujahili ulivyokuwa mkubwa katika dini. Anatoka mwanamke mmoja kwanza anaangalia yuko paka nje, yuko jogoo, kama wapo wanafukuzwa. Haramu jogoo na paka kumuona mwanamke kwenye eda. Ala, huyu jogoo atamuoa huyu? Basi kama mwezi si uko juu, wakati mwingine mwezi unapokuwa unamulika mwezi 13, 13, 14, 15, ayyamul bidh, haitakiwi kumulika, ajifunike, anaingia chooni hivyo hivyo, anatoka hivyo hivyo. Mwanamke akiwa kwenye eda anaambiwa eti awe tu amekaa ndani, anafanya kazi zake kama kawaida, anafua, anacheka, sio muda wote akae analia. Kila akilia atoa machozi, anamunguza mume wake kule kaburini. Anafaa hata kuangalia taarifa habari, akitaka kujua leo kuna habari gani duniani, anafaa, hajakatazwa. Anafaa kuongea na simu, lakini amekatazwa kujipamba, kutumia nini. Anafaa kuosha nywele, kupaka nywele zake mafuta. Wewe unamwacha miezi 4 na siku 10 hapaki mafuta, nywele zinakauka, anapata maradhi ya kichwa yule. Eti usipake, aliyokatazwa asije kupaka mafuta yenye manukato ndani yake, lakini mafuta ya kawaida sio kwa manukato anapaka. Sasa leo mtu anauliza eti akitoka eda unaweza kumpa mkono? Akiwa ndani ya eda unaogopa nini? Mfate, kampe mkono, kamsalimie, sio usubiri mpaka atoke eda tu. Na hii mambo ya eda inatakiwa watu wayajue vizuri sana.
Naam.
Imekwisha.
Mimi nadhani tuko na bado ni mengi. Unasema kama mtu anataka kutoa mimba alafu akarejea kwa Mola wake, naweza akasamehewa?
Kama mtu anataka kutoa mimba alafu baadaye akamhofu Mola wake akaomba radhi kwa Mola, anasamehewa? Naam, anasamehewa. Huyo ni mcha Mungu. Ucha Mungu wake uko wapi? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran, anasema walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Akimkumbuka Allah akaacha dhambi yake, ni ucha Mungu fulani ule.
Kwa hiyo Allah atamsamehe maadama hakutekeleza ile kitu.
Huyo anasema ina maana sawa na kisiriji. Sema ina maana waliotoa mimba wote hawana toba kwa Mungu.
Ina maana waliotoa mimba wote hawana toba kwa Mungu? Swali zito hilo. Ndugu zangu, nimesema Allah subhanahu wa ta'ala hakuna dhambi ambayo haisamehe. Madhambi yote anaisamehe ikiwa kwa masharti usije kutubia wakati upo katika sakaratul maut. Hilo la kwanza. La pili, usije kutubu wakati kiyama shasimama. Fata zile sharti tatu za toba. Katika Riyadhu Salihin wanawachuoni wameandika ujute kweli kweli unapokumbuka dhambi uliyoitenda. Pili, uiache ile dhambi usirudie tena. Tatu, utubu toba ya kweli. Sayyidina Umar ibn Khattab alimuua mtoto wake wa kike, si mnajua? Alikuwa akiwafukia wakiwa hai. Baadaye si aliomba radhi kwa Allah, si alisamehewa? Hata ukiua, ukitoa mimba ukaua, baadaye unajuta, unalia, unarudi kwa Allah, nisameh Allah, Allah anakusameh. Sayyidina Umar ibn Khattab aliua mtoto wake, kamfukia akiwa. Warabu zamani kabla ya mtume walikuwa wanaua watoto wa kike, wanataka watoto wa kiume. Kamfukia mwanaye amekufa, lakini baadaye kasamehewa. Kila kikumbuka analia Umar, na wewe kila kukumbuka lia, leta majuto, usirudie tena uchafu wa zinaa na mambo kama yale. Allah atakusameh akigundua moyo wako ni wa kweli, wala usikate tamaa.
Swala la mwisho anasema mme wake amezini na mtu anayemjua. Sasa kila akimtaka haja usiku anambania, anakosa. Anasema mme wangu amezini nje ya ndoa, tena mwenye ninayejua. Sawa. Ona kuna kuwa sitaki na kuwa sitaki tena aniguse, tafanya aje?
Swali la mwisho hili, mimi najua maswali yako mengi sana, na mniombee Allah mimi na wenzangu tuliotoka Dar es Salaam, watu kama 7, tunakusudia Jumatano kesho kutwa kwenda Rwanda mpaka Kongo, kama siku 5 au 6 tutarudi tena huko Bujumbura kutoa tena mihadhara miwili mitatu, alafu tutaaga, alafu tutarejea Dar es Salaam. Kama Allah atajalia, muda mwingine tukakutana tena hivi, tutafanya muhadhara mwingine, tutawasiliana na mashekhe. Hili tufanye swali la mwisho, tunajua makaratasi yako mengi na msijisikie vibaya kwa hilo. Anasema mume wangu amezini na mtu ambaye mimi namjua, kwa uchungu na hasira na uchafu aliofanya, tena kwa mtu ninayemjua mimi, napokuwa nyumbani mimi sitaki tena aniguse, napata dhambi? Mume wako kama umethibitisha kazini zinaa, ndugu zangu, inahitaji ushahidi. Qur'an inasema washuhudie watu wanne, tena wanapokutana kimwili kabisa, tendo linatendeka, na sio tukamshika alikaa naye bado hajazini pale, kafanya kosa tu, yuko na mwanamke amekaribia zinaa pale, lakini kuzini kabisa. Ikiwa utathibitisha 100% kazini, yule mwanamke naye anakiri kweli, mume wako naye anakiri kweli, nimefanya vile. Angelikuwa Mtume Muhammad, mume wako anatakiwa auawe, afe pale, hana kheri tena kuishi. Ndio mtume hayupo, afanyeje? Kama mume anatubia kweli, analeta majuto, analia na kuomba msamaha, mke wangu sirudii. Ikiwa Allah anasamehe, wewe unatakiwa umsamehe. Lakini ukimwona kwamba huyu hata ndo zake huyu mbabaishaji, kwa kosa kubwa alikufanyia na kumfanyia Allah kazini, wewe waruhusiwa kumwambia niache, sitaki kuishi na mtu kama wewe, umemaasi Allah. Ukimtaka talaka kwa hilo hujapata kosa. Ukisema umsameh kwa sharti kwamba atubie, akuombe radhi na wewe, na aseme wazi kabisa nimemkosea mke wangu na naomba msamaha, na namkosea Mola wangu, na atubu, umwamshe saa 8 usiku amuombe Allah msamaha, alafu amebadilika, amekuwa mcha Mungu. Si mtu akifanya dhambi habadilika, anaweza kubadilika. Kama una matumaini kwamba anaweza kubadilika, msamehe, sababu Allah atamsamehe. Hamna sheria za Kiislamu za kusema huyu anaweza kuadhibiwa, lakini la kusema hapana, hamna cha kusamehewa wala nini. Kwa nini afanye wakati ana mke? Kwa nini amkosea Mwenyezi Mungu? Uzito wa dhambi ukiipima, wewe unaruhusiwa kumwambia niache, mimi na wewe hatuko tayari kuishi. Ama unaendelea kuishi naye afu unamwambia usiniguse, hii ni kosa. Kwa nini unaendelea kuishi naye? Kama hutaki kwa dhambi ile, mwambie niache. Ukiamua kuishi naye, basi itabidi umsamehe.
Hakuna dhambi mbaya kama kumuudhi
Kabisa. Naam. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد نساءنا، واهد بناتنا، واهد أولادنا، واهد آباءنا، واهد أمهاتنا، واهد أخواتنا، واهدنا جميعا إلى سواء السبيل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا التفسير والتأويل وفقهنا في الدين. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا، كما جمعتنا في هذا المكان المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Na tutakuombeni mbaki kwanza hivyo, shekhe apate fursa ya kuondoka, kisha baadaye turudishe viti na tukunje mahema, kisha tuondoke na sisi inshallah.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, ama hakika nina furaha kwa kurudi tena kwa mwaka mwingine katika mji huu wa Bujumbura, na furaha yangu imezidi zaidi nilipokanyaga maeneo haya ya Buyenzi. Si hilo tu, leo tena tumerudi kwa mwaka mwingine na kwa mara nyingine tupo barabara ya 19, msikiti unaoitwa Masjid At-Tauhid. Nakumbuka Sheikh wa msikiti huu Sheikh Said, japokuwa leo sijamuona, alinipigia simu kabla ya hata mwaliko wa kwanza kabisa wa mwaka 2009 mimi kuwasili katika jiji hili. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia tukapendana kwa ajili yake na kama alivyotukusanya katika msikiti huu Masjid At-Tauhid, atujalie kwanza tuwe watu na umma wa tauhid, na kiyama atukusanye katika pepo moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، عنوانها يقول: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. Anwani ya muhadhara wetu katika usiku huu wa leo ndani ya msikiti mtukufu Masjid At-Tauhid, ndani ya eneo tukufu, eneo la Waislamu, eneo la Buyenzi, insha Allah tutaishi na mada au anwani isemayo ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni hadithi nambari 2742, hadithu au min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. 2742, nenda katazame katika Sahihu Muslim. Hadithi amepata kuisikia sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuhusia, ametutahadharisha, ametuonya, ametuambia ittaqu dunya wattaqu nisa, enyi umma wangu, iogopeni sana hii dunia na waogopeni wanawake. Dunia inafahamika, dunia ndiyo kituo cha tatu ambacho mwanadamu amekipitia. Likulli insanin kutiba lahu alhayah fi hadhihi dunya la budda an yamurra khamsa marahil. Kila mwanadamu Aliyeandikiwa kuja katika dunia hii lazima apite vituo vitano. Kituo cha kwanza unapokuwa tumboni kwa mama yako miezi 9. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Kituo cha nne ni albarzakh, imetajwa katika Suratul Anbiya. Na kituo cha mwisho cha tano ni kituo cha Kiyama. Hapa duniani ndipo wengi wetu tumefeli vibaya kweli kweli. Ndio maana katika Sahihu Muslim, katika kitabu cha Arbaun An-Nawawi pia huwezi kuikosa hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkamata mabega au alimkamata sehemu ya mwili wake sahaba mtukufu kabisa Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma. Alimwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun, na kuhusia wewe sahaba wangu kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au kuwa kama mpita njia. Dunia si chochote wala lolote, walidhalika imekuja lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udah lama saqa minha kafirun jar'ata ma. Laiti dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, Allah ingelikuwa anaithamini dunia, basi asingempa kafiri jar'ata ma, ina maana kiasi cha maji hata kwa mkono. Lakini hivi sasa ukitazama kati ya umma wa Muhammad na makafiri, makafiri wanaishi maisha mazuri kuliko umma wa Muhammad. Watu wa Buyenzi, hamuna shida nyie? Hamuna dhiki nyie hapo mulipo? Lakini nendeni sehemu zingine za wasiokuwa Waislamu tupu. Sehemu ikiwa Waislamu tupu shida nyingi, lakini sehemu ikiwa makafiri tupu shida hakuna. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu, wa jannatul kafir, na dunia ni pepo kwa kafiri. Na Allah ameiponda dunia akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya watu. Ogopeni dunia. Wanawachuoni wanasema kila mtoto anapozaliwa lazima alie, sawa si sawa? Na asipolia daktari hamtoi hospitalini, anasema mtoto ana problem, ana matatizo huyu. Wakafasiri wanawachuoni kwa nini analia. Wapo waliosema Iblis anaweka mkono wake kwenye utosi wa yule mtoto, ndio maana mtoto analia. Wako waliosema mtoto analia kwa sababu anahisi maisha yake ya tumboni ni maisha ya raha sana kuliko maisha ya dunia ambapo amekuja. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia ni shamba, hapa tunalima na kupanda, kule akhera ndipo pahala pa kuvuna. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimwona Bwana Mtume siku moja amelalia mkeka. Kawaida mkeka ukilalia ukiwa umevua shati au kanzu, ukiamka mgongo unakuwa na alama za mkeka, si ndivyo? Akamwambia, ya Rasulullah, wewe kiumbe, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe bora kuliko viumbe wote, unalala kwenye mkeka kama huu? Kisra na Kaisar, wafalme wasiokuwa Waislamu, wanalalia vitanda vya hariri. Kwa nini mtume anakubali kuishi maisha magumu kama haya? Hakuna mtu aliyekuwa na maisha magumu katika umma wa Muhammad kama Muhammad. Aisha anasema miezi miwili ilikuwa ikifika, miezi miwili siku 60, unaweza usione na usisikie harufu ya moshi katika nyumba ya Mtume Muhammad.
Wewe unalalamika maisha magumu, umeshawahi kukaa miezi miwili bila ya kuwasha jiko? Alikuwa akifunga tumbo siku nyingine kwa njaa. Umar alipomwambia vipi mtume hapa, akasema ya Umar waihaka ala tarda an takuna lahum dunya wa takuna lana al-akhirah. Hivi Umar, wewe hutaki dunia iwe ya kwao, sisi tukatese akhira? Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema kutesa kwa zamu. Hawezi mtu akatesa muda wote yeye tu. Wao wache watese hapa duniani. Nikisema kutesa mnanielewa watu wa Buyenzi, yani kuwa na maisha mazuri. Sisi tutakwenda kutesa akhera insha Allah. Kwa hivyo Mtume anasema ogopeni dunia na iogopeni na waogopeni wanawake. Sitaki sana kuingia katika dunia. Leo hii nichukue kidogo angalau kwa nini Mtume anasema tuwaogope wanawake. Imekuja hadithi nyingine aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 5096, akaipokea al-Imam Muslim kwa nambari 1000. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, adhabu ya kwanza waliopewa wana wa Israil, misukosuko ya kwanza waliopewa wana wa Israil, mitihani ya kwanza waliopewa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Sasa tukirudi katika hadithi aliyoipokea Bukhari, tukasema ni hadithi nambari 5096, Al-Imamu Muslim hadithi nambari 2740, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu fitnatan adarra lirrijali minan nisa'i au adarru lirrijali minan nisa'i. Mtume anasema mimi ninaondoka, lakini hakuna mtihani mkubwa kabisa ambao nimeuacha kwa wanaume, fitna kubwa kabisa, fitna ambayo inaweza ikawadhuru sana wanaume kuliko fitna zote, kama fitna ya wanawake. Wanawake wamefelisha watu kweli kweli, mpaka madai wenye kulingania, anaamrisha mema na kukataza mabaya. Ukimkuta anashika maiki ya msikiti anatoa vitu, akitoka hapo waweza kushangaa ukiambiwa alikuwa kona fulani akitafuta wanawake. Walifelisha watu zama hizo na wanafelisha watu zama hizi. Baadhi ya waumini wa Kiislamu jijini Dar es Salaam waliwahi kuniuliza, kwa nini khutba na mihadhara ya zinaa ni chache sana, mashekhe hawapendi kuzungumza? Mimi bado sikufanya research kuhusu hilo, labda nikuulizeni Wabuyenzi, na nyinyi mnasema hivyo? Mihadhara ya uharamu na ubaya wa zinaa iko chache? Sijasikia jamani. Naam, mtihani sasa huu. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza wanawake ni fitna na ni mitihani, hatukusudii kuwadhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani aliyotuletea, mwanamke yule yule ukimhitaji umpate kwa njia ya halali. Katika hadithi Mtume anasema zuyina liya min dunyakum, katika mambo ambayo mimi nimejaliwa, mapambo niliyopewa au burudani niliyopewa katika dunia hii mimi ni sala na wanawake. Waweza kushangaa, Mtume alikuwa akikusudia wanawake, alikuwa hana mke mmoja na wake wengi, wake zake wa halali. Ndio maana katika hadithi imekuja dunya mata'un wa khairu mata'iha Almar'atu saliha, dunia ni starehe. Atakayefanikiwa zaidi na zaidi katika starehe hiyo ni yule atakayempata mke mwema. Kwa hivyo Mtume alikuwa anatamba na kusema, jamani, mimi mwenzenu nipo kwenye raha kweli kweli, kwa sababu alikuwa na wake 9. Wake sio mahawara. Nabiyullah Yusuf alayhi salam alijaribiwa na mwanamke anaitwa Bibi Zulaikha. Sikilizeni Qur'an inasemaje ili kuthibitisha maneno ya Mtume kwamba mtihani mkubwa niliowaachia kina baba ni wanawake. Qur'an inasema katika suratu Yusuf, warawadatuhu allati huwa fi baytiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Yusuf alipotupwa, aliyemwokota na akamnunua, washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda. Aliyemnunua alikuwa ni waziri katika nchi ya Misri. Mkewe akawa anamlea, baba yake mumewe alimwambia ahsini mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda akatufaa au akawa mtoto wetu. Hawakuzaa wale. Waziri yule hakuzaa na mke wake Bibi Zulaikha. Alipomlea Yusuf akawa mkubwa mzuri. Yusuf Mtume alimwona Mi'raji, alisema kapewa nusu ya uzuri ya watu wote duniani. Sio uzuri wa kuutafuta. Wanaume zama hizi wanajichubua, mnajua eh? Miezi miwili unamuona rangi yake hivi, nenda kakutana naye utamsikia na yeye anaongea kinani, maupe huku, mirinda, mikono Pepsi na miguu ni Coca-Cola. Kutafuta uzuri, kujipodoa. Wanaume na wao wanaweka madawa siku hizi kichwani, utasikia saluni wevu kama kawaida. Tafuta uzuri kwa nguvu zote. Ndugu zangu, angalia, alimtaka yule mama kwa udi na uvumba, kwa kila kitu. Mke wa bosi anakutaka wewe. Madereva wangapi wanatakiwa na wanawake? Dereva anamwendesha mke wa bosi, baadaye mwanamke anajirahisisha kwake na anakuwa ni mzinifu mwenzake na bosi hajui. Qur'an nasema waghallaghatil abwaba, na akafunga milango. Angalia, Qur'an haikusema wa aghlaghatil abwaba. Aghlagha wa ghallagha, hunaka farqun baina aghlagha wa ghallagha. Katika lugha ya Kiarabu iko tofauti. Ukisema fulan fulani aghlagha albaba, amefunga mlango. Na ukisema fulan ghallagha albaba, lamu ipe shadda kidogo, uitie taukidi, ina maana kwamba ghallaghat alabwaba, amefunga milango kwa nguvu zote, katia komeo zote, ili Yusuf asichomoke mule ndani. Kijana wa sasa, mwanamke mzuri mwenye cheo, mume wake ni waziri, kila siku ya Mungu atakupa, nyinyi mnaita faranga, sio? Au kifaranga, eh? Franka. Si utasema kwamba kajileta mwenyewe? Yes, mama kajileta mwenyewe. Lakini Yusuf anakataa, anasema haitalak. Haitalak, neno kubwa sana hilo, manake mimi niko tayari kwa ajili yako, karibu bwana. Akasema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mume wako mlezi wangu huyu bwana wangu alioniokota mimi niko chini yake, kanitendea mazuri, siwezi kumgeuka nikamsaliti, nikamfanyia khiana, nikatembea na familia yake.
Ndio maana Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, lian yaznia arrajulu bi'ashari niswatin khairun lahu min an yazni bimraati jarih. Hadithun sahih. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema mtu kuzini na wanawake 10 au kuzini na mwanamke wa jirani, afadhali kuzini na wanawake 10, dhambi yake haifanani na kuzini na mwanamke wa jirani. Majitu zama hizi wanachukua mpaka wake za watu, na anakwambia mke wa mtu ni rahisi, mzuri huyu, hana gharama. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulaikha akamtaka Yusuf kwa nguvu zote, anamuona kama hamuelewi, anataka kumtoa zile nguo kwa nguvu, mpaka akaichana ile nguo yake, kanzu yake. Yusuf hamma biha, wanawachuoni wameitafsiri katika tafsiri nyingi sana. Ukimsikia mtu akisema hammat bihi, mama alimtaka Yusuf, wa hamma biha, naye Yusuf na yeye akamtaka, matamanio yakampanda, hakika huyo anaweza kukufuru. Yusuf ni nabii wa Mungu, alikingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamma biha darban, alipomwona anamlazimisha, anafunga milango, anataka ambake, akataka ampige. Baadhi ya wanachuoni wakasema hamma biha ai alimtaka kumpiga Yusuf. Wengine wakasema hamma biha alitaka kumkimbia. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuja kupima mumewe akatokea, mama alimwambia huyu mwanaume alitaka kunibaka, mkamgeuzia kibao. Mtoto mchanga ana miezi au masiku alikuwepo pale amelazwa, alishuhudia yote hayo na akatoa ushahidi. Pakasemwa kwamba kanzu ikiwa imechanikia mbele, Yusuf ndiyo alikuwa anataka kumbaka, kwa sababu mwanamke alikuwa anamzuia, akamchana nguo. Na ikiwa kanzu imechanika kwa nyuma, basi ni kweli Yusuf alikuwa anakimbia, mama alikuwa anamrudisha. Kanzu ikaonekana imechanika nyuma, lakini bado Yusuf akawekwa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama akasema, wa rajulun da'athu imra'ah dhata au dhati mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mmoja ya watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni yule ambaye ataitwa na mwanamke mwenye cheo mzuri, akamwambia hakika yangu mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala al-famu wal-farju. Alipoulizwa siku moja, ya Rasulullah, kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vyote? Akasema ulimi na utupu. Ukimwona mtu mcha Mungu kazuia ulimi wake, kamshinda huyu bwana wa hapa juu, basi kuna mwingine na yeye anampelekesha, na yeye anashindwa na utupu. Ni wachache mno ambao wanaushinda ulimi wao na tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka kisa cha Barsis kilichotajwa katika suratu Al-Hashr? Barsis alikuwa ni abid, alikuwa akifanya ibada, mcha Mungu. Ilibidi ahame mji kwenda kuishi porini, jangwani, akajenga hema lake. Miaka 60 anamwabudu Allah. Kaja akafelishwa na mwanamke. Qur'ani inasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin.
Fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidaini fiha wadhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah anapiga mfano, anasema ni kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu Barsis kwamba ukfur, mkufuru Allah. Alipokubali kumkufuru Allah akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika yangu mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Barsis, shetani kila kimtafuta anamkosa, kila kimtafuta anakosa. Iblisi akasema ngoja nishamkamata mimi. Kulikopa na dada moja ana kaka zake wanne. Dada yule alikuwa mchunga mbuzi. Kila siku akitoka asubuhi porini lazima apite katika banda la Barsis. Shetani anamwambia mtoto wa Kiislamu anakusalimia nje, salamu alaikum wa alaikum salam, toka nje umjulie hali angalau umuone alivyo. Kamvuta kidogo kidogo. Zinaa, ndugu zangu, zinaa zina sababu. Ndio maana Qur'ani ilipoharamisha zinaa haikusema wala taznu na wala msizini. Iko aya inasema msizini moja kwa moja? Inasemaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie. Kukurubia kwa maneno, kwa macho, macho haya. Kullu alhawadithi min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Madhambi yote yatokana na macho, kama ilivyokuwa mwanzo wa moto mkubwa ni zile cheche. Angalia shetani alivyokuwa hatari, akipita mwanamke kwa mwangalia.